Ambapo Rais John Magufuli amepiga marufuku shirika la umeme nchini TANESCO kukodisha mitambo ya uzalishaji umeme na badala yake shirika hilo liwe na mipango ya kujenga mitambo itakayomilikiwa na TANESCO. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo katika eneo la Kinyerezi wakati wa uzinduzi wa mtambo wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi ujulikanao kama Kinyerezi namba 2. Mwandishi wetu Elisha Elia ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ukiumwa na nyoka hata jani likikugusa utakimbia. Msemo ambao unadhihirika baada ya Rais Dr. John Magufuli kusema kutokana na yaliyowahi kulikumba taifa, kuanzia sasa ni marufuku kukodisha mitambo ya uzalishaji umeme. Kauli hiyo ameitoa wakati wa uzinduzi wa mtambo wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi namba 2 utakaozalisha megawati 240.
Kwa hiyo ndio maana nasema Wizara ya Nishati mmenifurahisha. Nendeni kwa spidi kubwa zaidi. Tuachane na mamitambo haya ya kukodi. Tumechoka kufaniziwa biashara na wawekezaji wa ajabu ajabu. Alafu tunalipia macapacity charges, tunalipia bei ya ajabu ajabu na umeme unakuwa juu, tunawapa shida Watanzania wa maisha ya chini.
Rais Magufuli amesema kuwa serikali ya awamu ya 5 itaendelea kuwekeza kwenye vyanzo mbalimbali vya uzalishaji wa umeme ili lengo la kuwa na viwanda vingi liweze kutimia, na kuongeza kuwa mradi huo ni lazima uchukue vijana na akina mama wa Kinyerezi.
Tulipokuwa tukizungumzia kwamba tunataka Tanzania iwe nchi ya viwanda, tulijua hatuwezi tukafanya hivyo bila kuimarisha swala la umeme. Na ndiyo maana leo nimefarijika sana kuona katika kipindi cha miezi mitatu na ushee hivi nikiwa madarakani, nimekuja kualikwa kwa ajili ya kuja kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa Kinyerezi tu ambao utatoa megawatts 240.
Awali akimkaribisha rais kuzungumza, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema wizara yake inahakikisha kuwa suala la kukatika kwa umeme sasa linakuwa historia.
Kwa sababu hatuwezi kuweka mitambo yote sehemu moja, hatuwezi kujua nini kitatokea, gharika ikitokea tusipoteze mitambo yetu. Kwa hiyo tutajenga mitambo mipya tena kule Mtwara megawati 600 na kuongezea, tutajenga Lindi, lakini pale Kilwa Somanga Fungu vile vile tunataka kuwekeza megawati zaidi ya 1000. Kuna wawekezaji mbalimbali wameomba kuwekeza huko na wengi ni Watanzania. Na vile vile tutawekeza pale Mkuranga. Kwa hiyo maeneo makubwa ya umeme kwa taifa hili, umeme mwingi ukiacha umeme wa maji, tunaenda kwenye umeme wa gesi.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO, Felchesmi Mramba, amesema mtambo wa Kinyerezi namba 2 ni wa kisasa na wa aina ya pekee katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki, suala lililoungwa mkono na balozi wa Japani hapa nchini Masaharu Yoshida.
Umeme utakuwa ukizalishwa kwa gesi, lakini joto litakalotokana na mitambo hiyo litatumika tena kuchemsha maji na kuzalisha umeme mwingine kwa kutumia mvuke. Hivyo tunajumuisha gesi na steam turbine, tunapata combined cycle.
Natumai pia ghafla hii ya leo itazidi kudumisha mahusiano mazuri kati ya Japani na Tanzania. Hapa kazi tu.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini Martha Mlata pamoja na baadhi ya wakazi wa Kinyerezi wamesema kukamilika kwa miradi ya uzalishaji umeme kutachochea kwa kasi ukuaji wa uchumi.
Nataka tuishi maisha sawa, wananchi wote, wizi uwe mwiko. Tumsaidie ndugu Magufuli kwa hali na mali.
Lakini sasa hivi tunaipongeza serikali Kwa kuliona hili, kwa sababu imeweza kutoa zile dola milioni 120 na wafadhili wameweza kutop up. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali.
Wananchi wote tumefurahi na tunasema tunamwombea Rais John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlinde, ampe maisha marefu. Kwa kweli wananchi wote wana furaha kama vile anavyosema. Uzinduzi ukifanyika, wananchi, vijana, wazee watapata ajira kutokana na uzinduzi huu wa leo hapa.
Tabia ya kukodisha mitambo imetukosti, ndio maana tulikuwa tunasikia mambo ya IPTL na mambo mengine haya yaliyopita. Kwa hiyo nafikiri kwa hili alilosema mheshimiwa itakuwa ni zuri.
Uzinduzi wa mradi huu wa Kinyerezi namba 2 unatoa fursa pia kuja kufanyika kwa miradi wa Kinyerezi namba 3 unaotarajiwa kuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 600, lakini pia patakuwapo Kinyerezi namba 4 utakaozalisha megawati 330. Bila shaka miradi hiyo itakapokamilika itakuwa ni tamati ya matatizo ya kukatika kwa umeme kama ambavyo tumeelezwa na wataalamu wa miradi hiyo. Kutoka Kinyerezi jijini Dar es Salaam, mimi ni Elisha Elia wa TBC.